Leo tupo hapa Morogoro na wafanyakazi wote wa Bodi ya Mfuko wa Barabara kwa ajili ya kikao cha ndani ambacho kwa kawaida ni kikao ambacho tunakifanya kwa ajili ya kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusu utendaji wa kazi zetu za kila siku, jinsi ya kuboresha, lakini pia jinsi ya kufuata maadili ya kiutumishi wa serikali. Pia tunafanya mkutano huu ili kukumbushana, kukosoana na kupata njia nzuri ya kuendelea mbele ili kutekeleza vizuri majukumu yetu ya kila siku ya kazi za mfuko wa barabara. Kwa hiyo ni kikao cha muda mfupi, lakini pia kutakuwa na mada mbalimbali ambazo tumewaalika wataalamu mbalimbali kuja kutoa mada zao. Itakuwepo mambo ya emotional intelligence, itakuwepo mambo ya afya ya akili, pia kutakuwa na mambo ya utunzaji wa siri za serikali, kutakuwa na wataalamu wa utumishi kuja kutupitisha katika misingi ya utumishi. Kwa hiyo na baadaye tutakuwa na kikao cha ndani sasa cha kuongelea mambo yetu ya ndani na kuelekezana pia na kukosoana pale ambapo tunaona kuna mambo yanaenda sio vizuri na jinsi ya kuboresha utendaji wetu wa kila siku wa kazi za mfuko wa barabara ili tuweze sasa kuifanya taasisi yetu iwe katika mwenendo mzuri wa utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku ambayo imepewa na serikali.
Tumekutana hapa Morogoro katika kikao cha ndani cha wafanyakazi ambapo tunakumbushana mambo mbalimbali ikiwemo miongozo mbalimbali ya utumishi wa umma, sheria na kanuni za utumishi wa umma, masuala mbalimbali ya utunzaji wa siri za serikali na kupitishana kwenye magonjwa ya akili, kwa maana afya ya akili, namna ya kumanage stress na emotional intelligence ambayo sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa kwenye jamii yetu. Mafunzo haya yatawasaidia watumishi kujikumbusha na kujiweka sawa kwenye shughuli ambazo wanazifanya kila siku za kiutumishi mahali pa kazi. Ni matarajio yetu baada ya mafunzo haya na kikao hiki cha ndani ambapo tutapata fursa ya kuzungumza na kuchambua changamoto mbalimbali tulizonazo na kufikia makubaliano namna ya kuzitekeleza kwa pamoja, basi utendaji wetu wa kazi kwenye taasisi yetu utakuwa umeboreka na utakwenda vizuri.